Naitwa Noel Mulumba, ni meneja masoko upande wa maudhui MultiChoice Tanzania. Naamini wote mnaifahamu kama DSTV Tanzania, sio? Kwa kifupi niseme tu kwamba DSTV Tanzania, MultiChoice Tanzania na MultiChoice kwa ujumla Afrika nzima, tuseme tu kwamba sisi tunaendelea kujipanga kama mnavyofahamu kwamba DSTV na tamthilia au local content zetu za nyumbani hapa ndo penyewe. Na sisi kama DSTV tunaahidi kwamba tutaendelea kuwashika mikono talanta hizi zetu za nyumbani, waigizaji, kuhakikisha kwamba tunawapa nafasi katika DSTV kuweza kuonyesha kipaji chao. Na Watanzania kwa ujumla tunawaambia kwamba mambo ni mazuri kama mlivyoweza kumsikia Isike, sio? Na tumeweza kumsikia pale mzee alisema kwamba yeye ndio mpishi mkuu. Na katika masuala ya upishi DSTV Tanzania ndio tupo nyuma ya tamthilia hii ya Chanda. Na mambo ni mazuri. Hii ni kuonyesha tu kwamba tunaendelea na commitment yetu. Isike tumekuwa naye katika safari ndefu, tulikuwa naye kwenye Sarafu, tulikuwa naye katika Pazia, na hili la sasa hivi la Chanda, anakuambia kwamba chanda chema huvishwa pete. Na basi Watanzania tunaomba waweze kuipokea tamthilia hii. Inaenda kuonyesha uhalisia kabisa wa Kitanzania, na ndio maana hata leo tukasema kwamba tuweze kuifanya kwa utofauti. Tumewaleta location kabisa. Hii ndio sehemu ambapo Chanda yenyewe inapikwa na mambo kabisa mazuri. Tumeweza kuwatembeza, mmekutana na madirector, mmeweza kukutana na mtu wa DOP, mmeweza kukutana na mtu wa location na wardrobe, na jinsi muona kwamba waigizaji wetu walivyokuwa wamependeza, si ni kweli? Hiyo yote ni kwamba ni investment ambayo tulikuwa tunataka tuonyeshe kwamba DSTV kwamba tunaifanya na tutaendelea kuifanya kwa tasnia ya sanaa hapa Tanzania.
Sawa, sasa niwape introduction kidogo kwa nini Chanda. Kulia kwangu kama mnavyoona, huyu ni mzee Hamza Shakombo na huyu ni binti yake ambaye alifanikiwa kumlea mwenyewe akiwa na miaka 5 mpaka alivyokuwa mkubwa, kwa sababu mama Azra alimkimbia kutokana na sababu ambazo mtakuja kuziona kwenye Chanda. Lakini upande wangu wa kushoto, hii ni familia ya Diwani Manga ambaye mzee pale na mzee Hamza ni marafiki wenyewe ambao walikuwa pamoja kuanzia udogoni mpaka wakawa watu wazima. Lakini kwenye kipato mzee Manga alikuwa ni familia yake inajiweza, lakini mzee Hamza familia yake ilikuwa ni ya kawaida. Kwa hiyo akaona kwamba kwa nini simbebe rafiki yangu awe anafanya kazi nyumbani kwangu. Kwa hiyo mzee Hamza akawa anatoka na binti yake, akifika nyumbani kwa mzee Manga anamwacha binti yake na Azra hapa wakiwa wadogo, yeye anaendelea na majukumu yake ya kazi kama kawaida. Lakini nyuma kuna siri nzito sana ambayo mtakuja kuiona kwa nini hawa watu walikuwa wanaishi katika hayo maisha. Lakini walivyokuwa watu wazima, mzee Manga na mzee Hamza wakaona kwamba kwa nini tusiunganishe undugu wetu ili uweze kuwa mkubwa zaidi kwa watoto wetu kuoana. Ambao ukiangalia Yazi na Azra tayari walikuwa wameshaweka ile bondi yao toka wakiwa wadogo. Kwa hiyo wazazi wao walipodecide kwamba wao waoane, ikawa imewarahisishia kwa upande wao kwamba wamepata ile mseleleko, kwa sababu walikuwa tayari wanahisia wao wenyewe. Lakini ndoa yao inakuja kuwa na matatizo makubwa sana, kwa sababu Dida hakufurahia familia yake imuoe nanio huyu binti wa Hamza, na tutakuja kujua ni kwa nini, kwa sababu siwezi kuelezea kila kitu, na ndio maana tunasema kwamba itakapofika tarehe 2 saa 1:30 itabidi muungane na familia hii mpya. Kwangu mimi DSTV ni sio familia mpya, kwa sababu tuko muda mrefu toka 2018 Sarafu mpaka sasa hivi, lakini tuko na wasanii wengine ambao pia sio wapya, lakini ni familia mpya kwa sababu tuko na series mpya ambayo inaenda kwa jina la Chanda. Kwa hiyo hawa wawili wanafanikiwa kuoana, lakini shida inakuja, Bibi Azra akawa hajafanikiwa kupata mtoto. Kwa hiyo Mrs. Manga anatumia hiyo kama ni njia ya kutumia huyu binti aweze kuachika, kwa sababu kwanza anachuki naye. Kwa hiyo anaweza kufanikiwa, huyu binti anaweza kuachika, lakini Azra anaenda kupata mwanaume mwingine ambaye mwanaume akimuoa anamkuta Azra ni bikra. Kwa hiyo swali linakuja, Bwana Yazi, kuna kitu gani ambacho kimejificha mpaka huyu binti Yuko anaonekana yuko na usichana wake. Kwa hiyo ndo Chanda, ambapo tukutane kuanzia Jumatatu mpaka Jumatano saa 1:30 usiku.
Ali Makata ni afisa maendeleo ya filamu kutoka Bodi ya Filamu Tanzania. Kwa niaba ya Dr. Kiago Kilonzo tumefika hapa location hii ya Chanda kutoka kwa Bwana Isike wa Halisi Film Lab kuonesha kwamba ni namna ambavyo serikali, Bodi ya Filamu tunashirikiana na wadau kwa asilimia kubwa, lakini pia si wadau tu, hata DSTV tunashirikiana nao kwa kazi nyingi sana, na tunawashukuru sana kwa uwekezaji ambao wanaufanya kila mara pale ambapo inatokea kwa wadau ambao wanafanya vitu vizuri. Nimpongeze Isike, amesema hapa inaanza sarafu, ikaja pazia, leo anakuja Chanda Chema. Nadhani tumeona hapa katika upande wa filamu ama tamthilia, moja ambayo watu wanapenda au wadau wanapenda kuona ni kitu kizuri. Tumeangalia hapa kuna kitu kinaitwa casting. Wakati nimekaa pale nilipomwangalia Diwani Manga, nikamwangalia mke wake, lakini nikamwangalia na kijana wao, nikasema hizi casting zimekwenda moja kwa moja, maana yake hata kitakachoenda kutoka kule kitakwenda kutoka kitu kizuri. Lakini nikarudi upande wa pili, nikamwangalia Azla kama sijakosea jina, nikamwangalia mama yake, nikamwangalia na baba yake, nikasema hichi kitu kinakwenda kuwa bomba zaidi. Kwa hiyo niseme hiyo ni moja, hapo ni upande wa casting. Lakini ukiangalia costumes zilizotumika, kwa sababu story inabebwa na vitu vingi, moja wapo ikiwa costume. Costume zilizotumika hapa na pia tunaona ina tafsiri moja kwa moja ni tamthilia ya aina gani, tamthilia yenye mahadhi gani, tamthilia yenye familia ya aina gani. Na ndio maana tunaona location hii hapa. Kama unafanya tamthilia yenye maudhui ya kijijini, tupeleke kijijini tuone. Kama ni familia ya kitajiri ya mjini, tuoneshe. Hii ndio inakwenda kuwakamata audience waliopo majumbani. Nadhani tunafahamu DSTV, nikitoa mfano tu, Mbeya tulifanya tuzo. Jua Kali ilikwenda ikachukua tuzo nyingi. Kwa sababu gani? Kuna uwekezaji umefanywa na DSTV. Lakini kadhalika pia tumeiona Pazia. Leo hii tunakuja kwenye Chanda, tunaamini kitakachokwenda kutokea hapa ni kitu ambacho ni kizuri zaidi kama DSTV walivyo wanawekeza, lakini pia wadau wanakubali kile wanachopewa na wanafanya kitu kizuri. Tuwashukuru sana DSTV kwa kushirikiana na Bodi ya Filamu, lakini pia DSTV hao hao naamini wanapofanya program zile za MTF, My Talent Factory, wanatoa vipaji ambao bila shaka hata Sara Kimario katoka huko, na ndio maana naye anafanya vizuri kwenye hii tasnia. Kwa hiyo tuwapongeze sana kwenye hilo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.